Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Leo tumepokea kwa masikitiko kidogo taarifa ambazo taarifa za kifo. Uongozi wa Young African unaungana na Watanzania wote kwa ujumla pamoja na serikali ya Tanzania kuitakia pole familia ya Dr. Shogo Mlonzi ambaye amefariki dunia hii leo. Dr. Shogo Mlonzi pia ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki na Kati ambaye alikuwa akilitumikia. Taarifa hizo ambazo tumezipokea kwa majonzi makubwa kwelikweli. Dr. Shogo Mlonzi pia alikuwa ni shabiki wa Young African, shabiki kindakindaki kabisa. Tunaungana na Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu cha kuomboleza msiba huo. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa na Engineer Hersi ama kiongozi wa Young African akipeleka salamu za pole kwa familia ya Dr. Shogo Mlonzi. Jambo la msiba si jambo dogo, jambo la msiba ni jambo kubwa kweli kweli, jambo ambalo la huzuni kwa namna moja ama nyingine. Basi tunaendelea kuangalia taratibu ambazo zitakuwa zinaendelea. Sisi moja kwa moja tutakuwa tunakupa update zote kwa kile ambacho kinajiri, lakini taarifa za awali ndio hizo. Dr. Shogo Mlonzi amefariki dunia. Kila mwanadamu ataonja umauti. Sisi wenzetu wakiwa wametangulia, basi sisi nasi tutafuatia. Kikubwa tunakumbushana tu kufanya yale yote ambayo yatakuwa yanampendeza Mungu, angalau basi tutengeneze kesho yetu iliyo bora kabisa. Sifa ya mwanadamu ni kujisahau kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana ikitokea nafasi kama hizi, basi tunakumbushana yale yote mabaya tuyaache, ama tuyaweke pembeni, tufanye yale yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na wengi ndugu zetu, lakini ukiangalia leo hii wote hawako, tumebaki wenyewe. Pole kwa familia ya Dr. Shogo Mlonzi, pole kwa Watanzania, pole kwa serikali, pole kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila nafsi itaonja umauti. Mimi niseme tu mkumbushe na yule ambaye anahitaji kukumbushika katika hili. Hii ni safari ya watu wote, si safari ya mtu mmoja kama tunavyozani. Familia ya Dr. Mlonzi tayari imeshapata taarifa hizi. Muda wowote nafikiri taarifa nzima za mazishi zitakwenda kupatikana. Niseme sina la ziada kwa taarifa hizo. Poleni wote mlioguswa.